Na mtazamaji, turejelee taarifa ya hapo awali ambapo serikali imesisitizia dhamira yake ya kuimarisha ubora wa majani chai inayozalishwa nchini kwa lengo la kuboresha nafasi ya Kenya kama mzalishaji mkuu wa bidhaa hiyo kote ulimwenguni. Haya yanajiri kufuatia uzinduzi wa chuo cha ubunifu na teknolojia cha Lipton Tea katika ikulu ya Nairobi, ambapo Rais William Ruto amebainisha kuwa taasisi hiyo itatoa mafunzo ya kisasa ya kilimo cha majani chai kwa wakulima. Na mwanahabari wetu Grace Hati anavyotuarifu ni kuwa rais amebainisha kuwa kupitia ushirikiano wa Kenya na kampuni ya Lipton Tea yenye makao yake Uholanzi, Kenya sasa itatambuliwa kuwa mzalishaji wa chai hiyo katika chapa ya kampuni hiyo.
Katika juhudi za kuimarisha ubora wa chai ya Kenya ili kuhakikisha inafikia viwango vya kimataifa, serikali imetangaza ushirikiano na kampuni ya Lipton Teas and Infusions yenye makao yake makuu Uholanzi. Rais William Ruto hii leo amezindua chuo cha ubunifu na teknolojia cha Lipton Tea katika ikulu ya Nairobi, ambapo amebainisha kuwa ushirikiano huo vilevile unalenga kukuza utendakazi na uwajibikaji katika sekta ya chai na kuboresha nafasi ya Kenya katika soko la majani chai duniani. Rais amedokeza kuwa kupitia ushirikiano huu, Lipton Tea itaitambua Kenya kama mzalishaji wa chai hiyo katika chapa yake baada ya kusindika bidhaa hiyo.
We've always wanted to claim our space as the best tea growers globally. I think now working with Lipton's, slowly we will begin to occupy that space and brand our country for what it is, a producer of the best tea in the world. We've always wanted to make tea pay more to our farmers. We now have yet another opportunity to make sure that we produce tea in a way that the most earnings and incomes go to our farmers.
Huku akitambua kilimo kama nguzo muhimu ya uchumi wa taifa, Rais Ruto ameelezea kwamba chuo hicho kitasaidia katika kubadilisha mbinu za kale za kilimo cha majani chai ambazo sasa zimepitwa na wakati.
The tea sector in particular holds immense potential in terms of local, regional and overseas opportunities, and consequently boosting the tea value chain, especially through optimal blending and branding of Kenyan teas, is a specific commitment under our agenda. We have a major opportunity to enhance the economic contribution of the tea value chain as a key foreign exchange earner and a significant contributor to Kenya's global market presence by raising the value of our tea exports beyond the current 1.1 billion US dollars.
Rais Ruto wakati huo huo amebainisha kuwa ajenda mojawapo ya serikali yake ni kuhakikisha wakulima nchini wana ujuzi wa kutosha wa kuzalisha chai ya kiwango cha juu duniani.
We must undertake training for our youth, especially those employed in the tea industry, in order to equip them with skills and knowledge on optimal tea husbandry practices and value-added processing. Quality training involving deliberate investment in research and training resources is essential, while robust partnerships with organizations in the local and international space, public and private sector, are indispensable in facilitating the transfer of necessary knowledge and skills in the tea industry.
But more than that.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.